Hii ni Jesus Gospel Unit. Tunafanya leo uchambuzi wa nyimbo mpya ambayo ina siku kadhaa imetoka ya Goodluck Gozbert inayoitwa Kampeni iliyofanywa na Still Alive. Cha kwanza kabisa tunaangalia title au kichwa kilichobeba wimbo ni kwamba nitafanya kampeni. Goodluck atafanya kampeni. Kwa nini anasema anafanya kampeni? Ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji, ujue kwamba kampeni maana yake nini? Kampeni ni kwa habari ya kutangaza. Tunapozungumzia habari ya kutangaza na kutangaza, hutangazi sehemu moja, maana yake utazunguka huku na huku ukifanya kampeni, yani ukitangaza, ukinadi sera. Sera gani ambazo Goodluck anasema atazitangaza? Kampeni za nani? Kampeni za nani? Je, ni kampeni za kwake au kampeni za Mungu? Tunaona kwamba ni kampeni za Mungu. Kwa nini afanye kampeni za Mungu? Ni kwamba namna gani unaona kwamba Mungu amemfanyia wema Goodluck na anaona ni vema, anaona inambidi afanye kampeni, awaambie watu kwamba Mungu ni mwema. Lakini Goodluck amezungumzia vitu kadha wa kadha kwenye nyimbo yake hii pendwa na nzuri. Amezungumzia vitu kadhaa. Anasema kwamba adui zake walipomkaribia Mungu hakunyamaza kimya, alimpigania. Of course ni kitu ambacho Mungu anachokifanya kwa watu wake wanaomtegemea na kumtumainia, kwamba adui wanapomkaribia basi Mungu huwa upande wa watu wake. Dhahiri tunaona kwamba kabisa kwenye Biblia tukirejea pale tunamuona Daudi na watu wengine. Daudi alipokuwa amekaribiwa na Goliath ili amue, lakini Mungu alikuwa upande wa Daudi, hatimaye akamshindia. Lakini Goodluck kitu kingine ambacho ameweza kukizungumzia ni kwa habari ya kwamba Mungu awasamehe maadui zake. Mungu awasamehe maadui zake. Ni kweli tunajua kwamba adui wanapoinuka juu ya mtu wa Mungu, kisasi ni juu ya Mungu. Biblia inasema kwamba kisasi ni juu ya Mungu. Kwa hiyo wewe Mkristo, mtu ambao umempokea Yesu Kristo, sio vizuri ukalipiza kisasi kwa mtu aliyokufanyia ubaya. Ni vizuri uache tu Mungu afanye nini, alipiza kisasi. Tunaona kwamba Stefano alivyokuwa anapigwa mawe, kiukweli aliona mbingu zimefunguka pale aliposema kwamba Mungu, naomba usiwahesabie makosa hawa, Mungu usiwahesabie dhambi hii hawa watu wanaonipiga. Hivyo akaona mbingu zimefunguka, akamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hata Yesu mwenyewe alikiri msalabani kwamba Mungu awasamehe wale maadui, maana hawajui walitendalo. Ni kitu ambacho Goodluck kwenye mashairi yake ameweza kukiandika. Na pia kitu kingine ambacho amekiandika kina mantiki, kitu ambacho kwa kweli kina maana ukiangalia kibiblia. Anasema unaponibariki bariki na adui zangu ili wasinisonge kutaka uhai wangu. Na kwamba ni kweli unaweza ukabarikiwa sana, adui zako wasibarikiwe wakawa ni maskini, alafu wakakuzonga ili wakuangamize kwa sababu umebarikiwa sana. Tunaona ni dhahiri, ni kweli Mungu anapobariki adui, Kristo penda kwamba na adui zako pia waweze kubarikiwa ili wasiweze kukusonga, yani kukuzongazonga. Na pia tunaona kwamba Mungu anapopiga Goodluck Gozbert anaimba kitu kingine cha msingi sana kwamba Mungu unapopiga mapigo, samehe rafiki zangu wanaoing'ata halafu wanapuliza pum. Ni kweli unaweza kuwa na marafiki kwenye maisha na Goodluck kama msanii na kama kioo cha jamii ameona hili kwamba kuna marafiki wengine wanakuja wanang'ata halafu wanapuliza. Mungu anapopiga mapigo basi asamehe marafiki wa namna hiyo. Na tunaona kwamba ni kwa jinsi gani na kwa namna gani wimbo umeweza kuimbwa, mashairi yameweza kuimbwa kwa namna hiyo. Na kitu kingine tumalizie ni kwenye video analysis, yani uchambuzi kwenye video. Tunaona kwamba video inaonekana imeshutiwa, imetengenezwa kwa umakini zaidi. Kwanza ukiangalia kwanza video shots zilizowekwa pale ni kali, afu ni nzuri, mandhari ni nzuri. Na kwamba kinanda cheupe, nyumba nyeupe, yani white keyboard and white house. Tunaona kwamba Goodluck anatokezea kwenye jengo kubwa, jengo ambalo ni jeupe, ambalo nje kuna garden ambapo ndipo ameweka kinanda chake, ndipo kamera zilipocheza na jinsi yeye anavyoimba. Of course Still Alive amefanya kazi nzuri, inapendeza. Kwa hiyo tuna white house afu white keyboard pia. Nafurahi sana nilipoona pale anaendelea kuimba, mtoto akaja akasogea kwenye ile kazi. Na unajua saikolojia, mtoto anavyoona unafanya jambo anapenda na yeye aige, afanye awe kama wewe. Kwa hiyo Hivi ndivyo tulivyofanya uchambuzi kwenye hii nyimbo ya Gozbert, yani Goodluck. Asante sana. Hii ni Jesus Gospel Unity, inapatikana kwenye Instagram, pia inapatikana kwenye YouTube. Usikose kusubscribe upate update za wasanii mbalimbali. Halo, kwa majina naitwa Paul Mgaya.